Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo nimekuja kuongea vitu zenye Raila angefaa kuongea Kamkunji kesho, lakini hiyo mkutano imekuwa postponed. Kitu ya kwanza ni breaking news. William Samoei Ruto ametangaza akiwa majuu ya kwamba wamewachana na Gachagua. Breaking news ya pili, Miguna Miguna juzi ametusi Raila, akasema kila kitu kwa Raila Amolo Odinga. Mungu amemchapa, mguu yake imevunjika leo. Kwa hivyo hizo ndio breaking news ndio nataka kuongelea leo. Breaking news ya kwanza ni Gachagua amewachana Ruto. Na mimi nataka niwaambie, hakuna venye William Samoei Ruto mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto angechukua Gachagua aende naye majuu. Wewe unaona kama Gachagua ni mtu mwenye anaweza panda ndege aende majuu kwa wazungu? Kitu ya kwanza juu kuongea Kizungu. Na Ruto aliavoid kwenda na Gachagua kwa sababu wakati wa Moi, Moi alienda Amerika, watoto wazungu wakaanza kumfunua koti wakitaka kuona mkia yake, wakisema yeye ni tumbili. Sasa Ruto aliogopa, angeenda na Gachagua wangesema huu ni wako. Kwa hivyo hakuna venye Ruto angeenda na Gachagua majuu. Ruto automatically angeenda na bibi yake. Na mimi nashukuru sana. Naona watu wengine wanaongea hapa, wengi wanasema oh, Ruto anaharibu pesa ya Wakenya, ameenda sijui majuu na pesa mingi, sijui milioni ngapi. Kwanza Wakikuyu wana spread hiyo propaganda. Mvune ile mbegu yenye mlipanda. Nyinyi ndio mlipigia William Samoei Ruto kura. Sasa hii mnateta ati anatembea na pesa mingi Kenya. Pesa mingi hiyo pesa hata wewe umeishi nyumbani. Unapika kwa nini? Kwa jiko ya kuni. Unalima mahindi yako ya nyumbani ndio unakula. Kula kitu unanunua. Wewe government inakukata tax aje? Inakukata indirect. Na unateta ati William Samoei Ruto anatumia pesa yako. Pesa ya William Samoei Ruto anatumia ni pesa ya Wajaluo. Sisi ndio tulitoroka Siaya wote tukakuja Nairobi tuko Jacaranda. Sisi ndio tunakatwa tax. Si wa Kikuyu. Kikuyu anafanya mjengo Nairobi na anaishi kwao. Sasa mwenye anatoka Kiambu, Kiambu kutoka town mpaka Kiambu, si 20 bob. Huyo pia analia ati William Samoei Ruto ati anakula tax zake. Wenye wanafaa kulia tax ni Wajaluo na Waluhya. Mtu mwenye akienda nyumbani analala kwa njia siku 3. Na hata mimi sijuangi Wajaluo na Waluhya wanakuja kufanya nini Nairobi. Kwani kazi hakuna Siaya? Sasa hii the best town in Africa ni Kisumu. Mahali unaweza pata hoteli safi ya kula samaki na ulale. Ukitaka swimming pool iko ndani ni Kisumu. Lakini Wajaluo wote wametoroka Kisumu. Kisumu unakuta tu watu moja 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 moja. Wajaluo wote wako Jacaranda wanaongelesha microphone. Na ndio wanalia ati William Samoei Ruto anawadhulumu, ati ameenda ng'ambo. Wewe kama baba yako hakusoma, wacha kustumu baba ya mtu. Wakati baba ya William Samoei Ruto alikuwa anang'ang'ania shamba Nairobi, wakati Kenyatta alikuwa anang'ang'ania shamba nyumbani Nairobi, mababu zetu walikuwa nyumbani wanang'ang'ania kuoa wanawake wengi. Sasa hii sasa mnasema ati nani William Samoei Ruto ako na mali mingi Kenya. Ati baba ya Uhuru Kenyatta ako na mali mingi Kenya, ati ako na shamba kubwa Kenya. Na wewe baba yako wakati walikuwa wanang'ang'ania shamba, babu yako alikuwa anashindana kwa kuoa wanawake nyumbani. Sasa wewe ukitaka, nyinyi mko wengi na mko pua, mnataka kulaani Ruto na mambo yenu ya ujinga. William Samoei Ruto, enjoy your life. Kwanza mimi ningekuwa kijana yako, kwanza mimi ningekuwa niko na sister yangu, kama Ruto angekuwa ameoa, ningeweka hata dawa ya kamote, huyo dada yangu aolewe na Ruto. Sasa hii angekuwa majuu na Ruto. Wewe bado nakaa hapo nikisema Ruto anakula pesa yetu mingi. Ruto anakula pesa yetu mingi na the whole week imeisha. Kama hujanunua hata Panadol moja. Ruto anapata hiyo tax yako aje? Kwa hivyo Wakenya, kama huna kazi, kuja Jacaranda Tolbaga Nywele Sosa kupewe kazi ya kuongelesha microphone. Lakini kwa hii kazi yangu niko na sheria. Ukuwe ready kwa kutusi mtu wote mwenye nitakwambia utusi. Unaweza shikwa anytime, hujui jela yenye utapelekwa. Kukula si lazima, kuongea ni lazima. Kwa sababu watu kama wa media kama hao wenye wananichukua. Ati huyu pia anaweza piga simu nyumbani aseme ati leo kazi ni mbaya, Kazi gani mbaya? Ati mpaka nywele zote hajaongea. Ati kazi ni mbaya. Hebu sikia. Alafu huyo mtu anasema ati William Samoei Ruto amechukua tax yangu. Hawa wanasema Ruto amechukua tax. Na anasema ati mam, leo sina pesa. Leo kazi ni mbaya. Mama yako angejua kazi yako ni kuja kuoji tolbaga nywele zote Jacaranda. Nyinyi mngekuwa mmeshakujiwa. Kwa hivyo wacheni kustumu William Samoei Ruto. Wacheni huyu mwanaume enjoy, my friend. Wewe babu yako alioa wanawake 17. Baba yako akaoa wanawake 8. Ungetaka aje tena kuwe na pesa? Na Biblia inasema Mungu anakupea kitu umemuomba. Baba yako ameomba mabibi. Unatakaje kuwe na pesa? Baba ya Ruto aliomba pesa. Na ndio kwa maana kuna watoto wachache. Wewe umewahi sikia kwa hii Kenya kuna ndugu ya Ruto? Nani amewahi sikia ndugu ya Ruto? Na wewe ndugu zako wako wangapi Bukhungu pale? Sasa utakuwa na pesa aje? Baba yako aliomba watoto na akadanganywa na wazee ati kila mtoto anakuja na sahani yake. Ndio hao wako Jacaranda, ndio hao wamekuja na masahani. Kwa hivyo mimi naweza waambia Wakenya, wacha kuzaa watoto wengi wenye watakushinda control. William Samoei Ruto, ukitaka kuona pesa inaenda kwa mtu mwenye anataka pesa. William Samoei Ruto ni president. Bibi yake ananyoa kwa kinyozi ya 50 bob.
Ah.
Wewe bibi yako anasuka nywele ya 5000 na wewe ni mtu wa mkono wa mjengo.
Bibi Ruto inanyolewa na 5 10K.
Haya, William Samoei Ruto ako na watoto watatu. Wewe uko hapa Jacaranda unaongea ongelesha microphone, uko na watoto 7.
Naomba order tafadhali.
Sasa wewe na Ruto, nani ako na watoto wengi?
Ruto kuna watoto tano
Kati yako na Ruto, nani ako na pesa mingi ya kulea watoto? Hii mambo tulidanganywa ati mtoto anakuja na sahani. Wacheni hiyo ujinga Waluhya na Wajaluo. Wacheni hii mambo.
na wakale
Wakale hawazangi wengi.
watoto nane, my friend, kwenda.
Wakale si wengi. Wakale wanakuanga tu wengi wakati wa kura. Watu wenye wanakufa wanafufuka, wanafuata lao wanarudi chini ya mchanga. Mjaluo wako wengi. Alafu wamebelieve kwa vitu za ufala ufala. Unapata Wajaluo wengi hapa, ukiuliza Mjaluo, wewe unatoka wapi? Natoka Homa Bay. Wewe unatoka wapi? Natoka Siaya. Kwani Siaya hakuna town? Kisumu hakuna town? Na saa hii inatolewa wanasema in Africa town safi ni Kisumu. Wenye hiyo town safi wamekuja Jacaranda kuongelesha microphone badala wakae kwao. Kwani mnafikiri wenye wako nyumbani ni wajinga? Ukienda nyumbani unakaa kwa Mbukenya 3 days, uko kwa gari una travel unaenda home. Ukifika nyumbani unauziwa kuku tena unarudi Nairobi. Kwa hivyo mimi naambia Wajaluo na Waluhya, kwa hii Kenya wacheni kuzaa mingi, tafuteni pesa. Sasa hii wanaume wanatafuta pesa. Unapata Mjaluo sasa hii amenyoa nywele safi na amefuga ndevu. Wewe fuga tu ndevu. Wakati wajukuu wako sasa watakuwa wanaongelesha microphone Jacaranda, wajukuu wengine wako nakuwa president kama Ruto. Usianze kuwastumu ati wanakula tax ya Kenya. Wakuu sasa wanaongea, oh, tulidanganywa ati mkokoteni, ati mama mboga. Wewe ni mama mboga. Ruto alidanganya mama mboga. Wewe ni mama mboga. Anasema ati oh, sisi tulidanganywa, ati tuliitwa mama mboga, tukaitwa mtu wa baiskeli, tukaitwa mtu wa mkokoteni. Mkokoteni nabeba vitu mbili kwa hii dunia. Mkokoteni nabeba mboga ya kuuza na inabeba miwa. Wewe ni Mkisii. Tunapata Mkikuyu amesimama kwa street na media. Ati tulidanganywa, tuliitwa mama mboga. Wewe ni mama mboga. Wewe unauza cabbage, wewe si mama mboga. Wewe ni baba mboga. Sasa ukisema Ruto alikudanganya, hakuna mahali Ruto alisimama kwa media akasema baba mboga. Nyinyi kama maisha yenu umejua kwa hii dunia watu wanafikirianga kuwa wako na pesa sana. Enda Gatundu kwa kina nani, kwa kina.